Possibility ya kudhibiti jezi feki, je, inawezekana? Wakasema kwamba uwezekano upo, ila ni 10% kati ya 100. Manake zilizosalia zote 90 haiwezekani.
Yeah.
Tafasiri yako ilikuwa ni nini ama ililenga nini haswa?
Jezi feki kwanza ninaweza kaita ni mchakato kwa sababu inaanzia mbali sana, lakini mchakato huu wa jezi feki ni mchakato ambao unaratibiwa, unasimamiwa, unawezeshwa na kufanikishwa na watu wanaotoka ndani ya timu.
Kwa hiyo hii barua ni changamoto.
Barua unaiona hapo imeandikwa na baadhi ya viongozi ambao hawahusiki na uzalishaji wa jezi feki. Lakini jezi feki, nakwambia tena, ni mchakato unaoratibiwa, unaosimamiwa, unaowezeshwa na kufanikishwa na watu wanaotoka ndani ya timu.
Kwa hiyo mchawi hatoki mbali.
Mchawi hatoki mbali, yupo humo ndani. Nilikupa mfano hapa, nakumbuka tulikuwa off mic sijui, baada ya jezi za Simba kuvuja.
Kuna siku tutakuwa tunajadili
Nilikwambia jezi za Simba hazijavuja ili kuja kwa watu huku watu wazione wazicheke.
kwa bahati mbaya.
Yaani zile jezi hazikuvuja ili jamii icheke kwamba jezi za Simba zimevuja. Zile jezi kuvuja kwake huwa inakuwa ni katika mwanzo wa jezi feki kutengenezwa. Mtu ambaye ana access ya moja kwa moja na jezi, anaipiga picha ile jezi, anawatumia vishoka. Bwana, jezi ndio iko katika muundo huu. Vishoka anaanza kuzitengeneza hizo jezi. Kwa hiyo sasa unakuja ujikuta katika hizi timu hawa watu wanaishi nao, hawa watu wanaendelea kuwaamini. Kwa hiyo miaka na miaka hawa watu wanaendelea kukaa kwenye mfumo wa hizi timu ambao unawapa access ya kuziona hizo jezi, na mwisho wa siku hawa watu kwa sababu wana hiyo access kwenye jezi wataendelea kuzizalisha jezi feki. Lakini sababu ya pili, jezi feki ni jezi ambazo zinatumika na asilimia kubwa zaidi ya Watanzania kuliko jezi original.
Kwa nini umegusa kwenye asilimia kubwa ya Watanzania? Umeangalia hali za kiuchumi ama ni watu ambao wanapenda tu vitu feki
Hiyo ni sababu ya kwanza kabisa, hali ya kiuchumi.
ya kiuchumi?
Jezi original inauzwa 45,000. Wapo Watanzania wana uwezo wa kununua jezi 45,000. Wengi tu wanaweza kununua jezi 45,000. Katika Watanzania hao wenye uwezo wa kununua jezi original kwa 45,000, kuna kundi lingine ambalo watu wengi huwa wanalipa upofu, hawawezi kuafford jezi ya 45,000, na hii ndio the majority. Na ndio maana Simba wanaweza akakwambia bwana, stock ya jezi ilikuwa ni jezi labda piece labda 50,000, ama jezi labda piece 100,000, ama jezi labda piece 500,000, whatever atakazokutajia idadi.
50,000.
Lakini utakapoenda mtaani utakuta watu zaidi ya 500,000 wamevaa jezi za Simba. Hiyo inayobaki ni watu ambao wamenunua jezi feki.
Nikupe asilimia kiasi. Tufanye Simba na mashabiki na wanachama kiujumla milioni 15.
Yeah.
Unataka kuniaminisha ama unataka mimi niamini Simba katika milioni 15, milioni 5 wanaweza wakanunua jezi ambazo original na milioni 10 wanaosalia katika idadi kubwa ndo wakaishi kwenye jezi fake kutokana na hali za kiuchumi?
Wiki mbili zilizopita nilipata data kutoka kwa watu wa ndani ya timu kwamba Simba msimu huu ana uwezo wa kuzalisha jezi milioni 1.
Msimu huu tu.
Msimu huu zile jezi unazoziona milioni 1.
Yeah.
Hapo nazungumza nyekundu, nyeupe na blue.
Na zote seti yote tatu zile.
Jezi zote zinaweza zikafika milioni 1 ambazo Simba anaweza kuziproduce. Na zilianza jezi 600,000, stock ya pili ilikuwa na jezi 400,000. Ndio ambayo idadi ya jezi. Wanachama wa Simba wanazidi milioni 1. Watu wanaovaa jezi za Simba wapo zaidi ya milioni 1.
Of course.
Hii milioni 1 sio kwenye soko la Tanzania peke yake. Hii milioni 1 ni mpaka masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo jezi milioni 1 haiuzwi Bongo peke yake. Inauzwa Marekani, inauzwa China, inauzwa Korea, inauzwa South Africa, inauzwa Kenya, inauzwa Rwanda, zinauzwa Uganda, hapo zinauzwa sijui Kongo. Hizo set ya jezi milioni 1. Sasa kwa akili ya kawaida tu, katika watu wanavyofahamu jamii zetu, ni mara ngapi unakutana na mtu amevaa jezi ya Simba na ni jezi fake?
Mara nyingi tu
Mara nyingi. It means katika jezi milioni 1 kwanza hazitoshi, hazikidhi mahitaji. Yaani jezi milioni 1 hazikidhi mahitaji ya jamii.
mahitaji.
Jamii inataka kuvaa jezi, lakini mmezalisha jezi chache kuliko zile ambazo jamii inataka. Hili gepu lingine hapa unadhani ni nani anayelifeed?
Ili gap ambayo watu wengine wanaotaka kununua kuvaa jezi ya Simba, ni nani wanatakiwa kuifeed?
Ndo wale ambao wanatengeneza feki sasa,
Ndio hao wanaotengeneza jezi fake wanakuja kufeed ili gap la wana Simba ambao wanataka kuvaa jezi fake. Sio wana Simba by the way, ni Watanzania wanaotaka kuivaa jezi fake.
ama wateja.
Yes, wateja wanaotaka kuvaa jezi ya timu yao wanakuja kuwa fed na hawa wazalishaji wa jezi fake.
Kwa nini sasa kama timu, kwa maelezo hayo, kwa ku summarize of course, kwa nini timu sasa isiwekeze nguvu kutengeneza jezi kulingana na kipato cha Watanzania?
Kwa hiyo sasa, yeah. Yeah, hoja nzuri sana. Yeah.
Inawezekana labda yani tupo mbele ya muda tofauti na uhalisia ambao tunauishi.
Simba, hoja uliyosema nzuri sana hiyo kwamba kwa nini timu isitengeneze jezi kwa hadhi, kwamba kwa kuna jezi ya mtu 45,000, kwa kuna jezi ya mtu 20,000, kwa kuna jezi ya mtu 10,000, si ndivyo? Si ndio ndicho maanisha?
Of course.
Hichi kitu hakiwezekani. Kwa nini nakwambia hivyo hakiwezekani? Simba mzalishaji wa jezi, mtengeneza jezi, achana na huyu ambaye tunamuona amesimama kati kama msambazaji na aliyechukua tenda, mzabuni. Kuna mtu anaitwa Diadora. Diadora ni brand ya kidunia. Diadora kama brand ya kidunia wana quality standard. Yani wana standard yao kwamba jezi zetu ni jezi ambazo zinatengenezwa kwa material hii hapa. Material hii haitakiwi kushuka, lakini inaweza ikapanda. Kwa hiyo leo unapoenda kununua jezi ya Nike original, unajua bana material ya Nike iko hivi. Kwamba hamna tena material ya chini ya Nike. Kwamba Nike wana standard kwamba jezi zetu original material yake zinaanzia hapa. Ukienda kununua Adidas na wana standard yao. It's the same thing ukienda kwa Diadora, wana standard yao.
Of course.
Standard ya jezi ya Diadora ina kiwango chake cha fedha. Ambapo kuna mtu nilimsikia anasema kwenye zile jezi zile casual wear za Diadora ambazo zinazalishwa kama uniform. Kwa unaenda pale dukani Diadora unakutana as a uniform coat, ile casual wear, alisema the least ilikuwa 30,000. Hiyo ni bei ndogo. Wao wenyewe production yao ilikuwa 30,000. Meaning wewe ambaye unataka kuzalisha jezi ya shabiki ambaye ana afford 10,000, utakuwa unamwambia Diadora nitengenezee jezi ambayo iko chini ya standard yako. Diadora hawezi kukwambia, hawezi kukubaliana na hicho kitu. Kwa hiyo sasa unafanya vipi ili kulifidia ile gap? Kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza muda mrefu, nikasema kwamba kwa nini msitengeneze mazingira ya mashabiki kuona kwamba merchandise yoyote ya club ni sehemu ya vazi la club. Yani tengeneza form 6. Ukitengeneza form 6 by the way, unaweza ukatengeneza form 6 ambayo ni casual wear. Mtu anaweza akaivaa anywhere. Form 6 ina nembo ya Simba, labda imeandikwa Simba, sio lazima iwe jezi. Mtu anaanza kufeel hiyo pride ya kuanza kuvaa mali halisi ya Simba Sports Club. Huyu mtu unaweza taratibu kawa unamuondoa kwenye kulazimika kuvaa jezi, akaanza kuvaa merchandise nyingine ya club. Lakini nikawa na mbali zaidi kwamba kwa nini tuna underestimate soko letu? Yani Simba na Yanga zilipofika, sisemi kwamba hawana watu wazuri katika engo ya marketing, hawana watu wazuri labda katika engo ya evaluation, lakini mimi huwa naamini huwa wanaji downgrade, huwa wanajithaminisha katika engo ndogo. Nikupa mfano, Simba kama ana produce jezi milioni 1, huyu mtu ukienda mtaani ni watu zaidi ya milioni 1 ambao wanavaa jezi za Simba. Unakuja kujikuta kwamba hawa watu wengine mnashindwa kuwapa haki yao. Kwa hiyo wana opt kwenda kwenye jezi feki, na watu wanaiona hii fursa, na watu wanaoiona hii fursa hawatoki nje. Yani mtu hatoki Butiama huko sasa hivi akatengeneza tu jezi feki.
Ila cycle ni ile ile.
Mtu hatoki Iringa pale Miomboni akaamua kutengeneza jezi feki. Anayetengeneza jezi feki anatoka kwenye corridor za Simba na Yanga. Yani anayetengeneza hizo jezi feki ni mtu ambaye wanakaa naye kwenye vikao humo humo ndani, wanashauriana, bwana jezi tuzindue lini. Huyu mtu ndiyo mtu ambaye anaamua sasa kwamba kwa sababu nyie mmeshindwa kulifikia soko kwa ufasaha, mimi nawasaidia kulifikia soko kwa ufasaha katika njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hii issue ya jezi feki, kutokana na namna hizi klabu zinashindwa kwanza kuliona soko kwa ufasaha na ku underestimate wateja wao. Hoja ya pili nilisema namna ambavyo imeshindwa kutransform mindset ya mashabiki zao kuamini kwamba sasa jezi, yani shabiki sio lazima tu avae jezi, shabiki unaweza ukavaa merchandise yoyote ya klabu kama umeichangia klabu yako. Ndio maana mwanzoni nilikwambia uzuiaji wa jezi feki unaweza ukatimia kwa 10%. Na hii 10, kwa nini hii 10? Hii 10 ni sasa Baada ya bwana Brain Mpogole Kishoka kutengeneza jezi feki, ndio hivyo naenda kukamata magodown.
Of course.
Kuna godown zilizokamata Ally Kamwe pale. Hapo ndo mtazuia kwamba tayari mtu ashatengeneza, tayari zipo nyingine zishaenda, nyie mnakamata shehena ndogo. Wakishakamata shehena ya leo, wamekamata wapi? Mwanza.
Yeah.
Kuna jezi ziko Rukwa, kuna jezi zishaenda Songea.
Ni mikoa karibu minne imetajwa.
Kuna jezi taja mikoa Tanzania, kuna
Mwanza, Morogoro, Geita, minne.
Yeah.
Dodoma zimeenda jezi feki, Iringa zimeenda jezi feki,
Hapa imetajwa Singida, Morogoro, Mwanza na Geita.
Geita, Rukwa zimeenda jezi feki, Songea zimeenda jezi feki, Mtwara zimeenda jezi feki, Manyara zimeenda jezi feki, Musoma zimeenda jezi feki.
Kwa hii mikoa iliyotajwa hapa ni michache kuliko ambako okay Wakanda.
Hiyo ni michache kuliko jezi zilipofika. Yaani kuna spread
Lakini kwenye hii issue ya comment, Yanga amewini wapi sasa? Maana ile siku ametoa tu taarifa kwa umma kuhusiana na jezi feki, sijasikia tena. Yaani wao walifanyia research wakabaini kuna 1 2 3 zimejitokeza, wakatoa onyo. Alafu baada ya hapo imekuwa kimya.
Katika jezi ambazo zimekamatwa kuna clip nimeiona. Sio za Simba tu ambazo ziko pale. Mpaka za Azam zipo.
Hadi Azam zipo.
mpaka Taifa Stars.
Hadi Taifa Stars zipo.
Hadi Stars.
Kwa sio za timu moja. Kwa sio kwamba wamewin, labda hawajafanikiwa tu kukamata. Ile clip ambayo nimeiona. Zote zipo pale. Kwa bado.
Kwa hiyo vishoka kuwa wini ni ngumu kwa kuwa wanatoka umo umo, cycle ni ile ile.
Yaani unamweni vipi
Yaani hapa hapa Wakanda anatoka na yeye.
yani tunatoka kwenye kikao tena vishoka ukitumia neno kishoka unaweza kaisi kishoka ni kajamaa fulani kaka nyuma nyuma labda kwenye kikao. Ni mwamba chuma kabisa, nganga listifu, dude la pande la jitu limekaa kwenye kikao, anajua kabisa hawa anapanga mipango, ijezi nishaiona, ijezi nikimtumia mwanangu Brain pale hii tushavuna kibunda chetu hapa, sisi tunachimba, hawa watazindua jezi, mimi naliwahi soko langu.
Bwana.
Soko naliwahi wapi? Jezi imezinduliwa Dar es Salaam, soko naliwahi Rukwa ndani huko Sumbawanga huko, unaenda ku shehena yako unaitega sehemu, zikishachanganya changanya tu jezi original unaanza kusambaza. Kama ulitengeneza buku unatoa 100, unakuja baadaye unatoa 50, unakuja baadaye unatoa 100 nyingine. Taratibu shehena yako inakuwa inajichanganya na zile jezi original, unauza, klabu haijui, unakuja kujikuta wanao. Kwa mfano sasa hivi hiyo shehena wazani inakamatwaje? Ni watu wenyewe kwenye system humo humo wanachomana, na ndio maana haujawahi, nakwambia tena, nipe mfano Brain Mpogole na Nsajigwa, nipeni mfano kiongozi mkubwa au tajiri au mmiliki wa hizo biashara za jezi feki amewahi kukamatwa?
Hapana.
Hajawahi.
Ila mawinga hawa.
Wanakamatwa watu wa chini, yani wanakamatwa wale ambao yuko pale godown analinda. Alikamwe itaka kupigwa na yule anayelinda godown pale.
Of course, yeah.
Nitajie bosi aliyekamatwa pale.
Hakuna.
Sio aliyekamatwa.
Tutapiga wote sisi.
Nitajie bosi aliyetajwa kwenye zile jezi kwamba bwana hizi jezi tumtaje fulani, huu mzigo wa fulani huu, tajie.
Mzigo fulani huu.
Ngumu sana.
Hauwezi, kwa sababu ukianza kufuatilia chain unakuja kukuta kumbe ndio wewe unaizalisha jezi fake.
Kumbe ndo huyu. Bwana Kanda, mimi si bwana tumekuelewa, lakini mwisho wa siku bwana Simba hapa mngeweka hii donge nono ni kiasi gani? Watu tujue kabisa bwana.
Naamini tu wewe upeleke utanani.
Awe nikitoa 10,000.
Leo imeandikwa lini? Hii leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 18.
18 mwezi wa 9. Simba ameandika hiyo. Msimu ujao inaandikwa tena taarifa kama hiyo hiyo.
Inaandikwa hii kama hii.
Niko hapa.
Msimu.